Lakini juu ya hayo yote kwamba ziko dhikri ambazo umewekewa katika maeneo kwa mujibu wa maeneo na matukio tofauti. Mfano, kipanda usafiri wako, gari, Honda, baskeli, pikipiki, ndege, meli au boti, dhikri yake, dhikri ya safari imo. Mambo sitaki kusema tena muda huu kwa sababu utachukua muda mrefu. Lakini mara nyingi kwamba wengi wao huwa wanajisahau. Wanafanya dhikri hiyo ya safari au dua ya safari wakati gani? Kwamba akipanda usafiri ambao anahofia hatari kubwa zaidi, kwamba bahari bwana leo chafu leo, la subhanallah, mtihani leo bwana, hapa naanza subhanallah subhanallah, kwa kuwa bahari, kwa kuwa nini?
Au imetokezea mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika pale,
Na hapo ndo subhanallah zinakuwa nyingi sana.
pashachafuka pale, hewa hali ya hewa ishachafuka, bahari ishakuwa si shwari tena hapo, mtihani.
Mola wangu nisaidie na vitu kama hivyo.
Mifuko inagaiwa wakati ule, mifuko ya kuwekea mambo mengine ambayo hatuyataji hapa. Sasa mtihani hapo, anaanza subhanallah subhanallah astaghfirullah, kama yuko na mambo machafu anafuta kwenye simu yake, anaanza dhikri, istighfari sababu hali ishakuwa hadi tete. Sasa hiyo si dhikri inayotakikana. Hii ni dhikri ya hofu ambayo haina ukweli ndani yake. Hiyo haina ukweli. Dhikri ya kweli umsabihi Allah pale ambapo wewe huhofu chochote isipokuwa ni mhofu yeye mwenyewe. Lakini unahofia bahari na unasema ya Allah kwa kuwa bahari, ama kwa kuwa yeye Mola wa bahari, hapana. Kumsabihi Mola hata hiyo ni dharau kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kana kwamba bahari ndio inatisha zaidi kuliko kutisha yule aliumba bahari ile. Hiyo ni kumfanya Mwenyezi Mungu ni kitu cha kawaida, lakini bahari ndio Mungu wa kweli hasa, anaweza kuangamiza akaweza kuokoa na mfano hayo. Hiyo inakuwa ni katika shirki ilikuwa imejificha ndani yake. Kwa hivyo hiyo ni dhikri muhimu sana kuifanya, lakini kubwa ni kwamba kila pale penye dhikri basi ufanye. Maisha yetu yote si ni dhikri. Ukivaa nguo pia bismillah unavaa nguo. Bismillah unavua nguo. Kitoka nyumbani kwako unatanguliza mguu wa kulia, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, dhikr. Kila hata kuingia kwa sehemu ya haja pana dhikri yake, ukitoka pia una dhikri yake, ghufranaka dhikr. Kwa hivyo dhikri ndio kila jambo. Ndio akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala dhikrullahi akbar, na dhikri ya Mola ndio kubwa zaidi. Kufupisha maelezo, maelezo ni marefu, dhikri ni mlango mkubwa sana. Katika kwamba yupi au ni upi au ni kipi kiwango cha uchache wa dhikri. Hakuna kwamba kusema hiki ni kiwango cha uchache, kwa sababu dhikri zote zimebainishwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Mfano, litastawu ala dhuhuriha, mkae sawa katika migongo ya vipando vyenu, usafiri wenu. Kisha utakulu subhanalladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hii ni dhikr au dua ya safari. Pia Sunna imeelezea uchambuzi wa ziada mwingine katika dua kama hiyo, na pia uchambuzi wa ziada mwingine. Kwa hivyo uchache wa dhikri ni kwamba kutekeleza zile dhikri za lazima kama hizi, mfano adhkari za asubuhi na jioni. Hiyo ni kwa uchache. Lakini ukamilifu wake ni kwamba kila sehemu ya dhikri basi uilete. Kila sehemu ya dhikri. Umeingia msikitini kuna dhikri yake, unatoka kuna dhikri yake. Naam, baada ya swala pia ya fardhi kuna dhikri zake unazileta pale, zile adhkari zile. Ya subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, zile 33 mpaka mwisho dhikr. Ukivaa nguo dhikri, ukipanda kipando dhikri, ukitaka ukiongea katika ndoa dhikri. Umealikwa katika shughuli, ewa, ukialikwa katika shughuli ya ndoa pia anayeoa pia kuna dhikri, maana kuna dua ambayo unamuombea yule. Barakallahu lakuma baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khairin au ala khairin. Yote mbili zimethibiti. Ni dhikri vile vile kwa wewe na kwa yule unamwombea. Kwa hivyo mambo hayo ya khairi sana. Mabruk, mabruki. Mabruki si dhikri, kwanza ifahamike. Kuna watu ambao akioa na mabruki bana, mabruki bana, ile si dhikri ile. Japokuwa katika maana kwamba ubarikiwe, sawa, lakini pia mabruk kwanza ibara hiyo si sahihi wala si fasihi katika lugha. Naam,